Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION kwa mara ya kwanza Hamisa Mobetto amefanikiwa kuingia kwenye trending tab za Tanzania kwa mwaka 2021, na trending tab ambayo imemfanya aweze kukaa nafasi ya kwanza kabisa ni wimbo wa X ambao umejaa mambo mengi kuliko vile ambavyo unaweza ukawa unafahamu. Mimi niko tayari kukujuza ameingia akiwa na views wangapi, comments ngapi, trending tab ya Tanzania for the music nafasi ya ngapi, likes ngapi, dislike ngapi, comments ngapi, lakini mazito zaidi ni kwa namna gani ambavyo ameweza kumshusha Alikiba, akamshusha Diamond_Platnumz, akamshusha Rayvanny, akamtupia mbali Zuchu, na leo ameweza kukaa on trending tab nafasi ya kwanza.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ninajua mwana HAS_BILLION ni sehemu ya wale ambao wameipata nafasi nzuri kabisa ya kuweza kutazama wimbo mpya wa Hamisa Mobetto ambao umefanikiwa kuweza kukaa nafasi ya kwanza on trending kwenye mtandao wa YouTube, lakini trending zaidi za nchini Tanzania. Ninajua pia mwana HAS_BILLION utakuwa ni sehemu ya wale ambao waliipata nafasi ya kuweza kutazama yale ambayo yamejiri na kuweza pia kuyaweka hewani mahususi kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hakuna kile ambacho kinakupita kwa upande wako. Nikwambie, Hamisa Mobetto amefanikiwa kuweza kupenya katikati ya miamba ya mziki wa Tanzania. Amemtoa Harmonize, akamtoa Zuchu, akamtoa Alikiba, akamtoa Diamond_Platnumz na akafanikiwa kuweza kuingia mpaka trending tab ya Tanzania na kuweza kuikalia nafasi ya kwanza kwenye mtandao mkubwa zaidi ule wa YouTube. Leo hii Hamisa Mobetto akiwa amekalia nafasi ya kwanza mwana HAS_BILLION amefanikiwa kuweza kuipata nafasi ya kuweza kuiandika historia kwa mwaka 2021, especially historia ambayo ameiweka kwa mara ya kwanza mwezi wa saba ukiwa ndo kwanza kabisa umeingia. Hamisa Mobetto, video ya Ex Wangu imefanikiwa kuweza kutinga nafasi ya kwanza huku ikiwa na watazamaji wapatao 631,000, lakini mbali zaidi ikiwa imefanikiwa kuweza kupata likes zaidi ya watu 21,000 na imefanikiwa kuweza pia kupigwa dislikes zipatazo 842, wakati kwa upande wa comment section ikiwa imetandika maoni zaidi ya 5,200. Kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kukutana na hili, najua wana uwezo wa kusimama na kuweza kuelezea ni kwa namna gani ambavyo wimbo umeweza kuwa na mafanikio makubwa mpaka kufikia kiasi hiki. Hamisa Mobetto bwana, leo ikiwa ni kwa mara ya kwanza amefanikiwa kuweza kuishika nafasi ya 4 on trending for the music, nafasi ya kwanza on trending tab general ya Tanzania, na hivyo ndivyo ambavyo mziki wake umeweza kuwa na mapokeo makubwa kuliko vile ambavyo labda tungeweza kuzungumza kwa mwana HAS_BILLION mpaka ufikie hatua ya yeye kuweza kuelewa kile ambacho tulikuwa tunakizungumza. Kama umeipata nafasi nzuri ya kuweza kutazama kile ambacho kimeweza kujitokeza kwenye mtandao wa YouTube, unaweza wa kusimama na kuelezea utofauti kidogo wa trending tab ya kawaida na trending tab for the music. Trending tab for music ni trending tab ambayo inakuwa inasimama kwa ajili tu ya muziki. Hapa tunazipata nyimbo pekee zikiwa zimeingia on trending tab, na ndio maana pia Hamisa Mobetto ameshindwa kuishika nafasi ya kwanza kwa sababu hapa wana specify muziki pekee ambao umeweza kufanikiwa kuingia kwenye trending tab ya nchini Tanzania. Nafasi ya kwanza inashikwa na Zuchu. Wimbo unaenda kwa jina la Nyumba Ndogo official music video ambao umekaa kwenye trending tab ya Tanzania kwa zaidi ya wiki moja, lakini ambayo imekaa kwenye trending tab pia ya mziki wa Tanzania kwa siku kadhaa pia. Lakini pia Alikiba naye pia kwa namna moja ama nyingine Amefanikiwa kuweza kukaa kwenye trending tab for the music kwa zaidi ya wiki moja akiwa ameshikilia nafasi ya pili, wakati nafasi ya kwanza ikiwa imeshikwa na upande wa Zuchu, wakati Diamond_Platnumz akiwa anakamatia nafasi ya tatu on trending tab for the music. Then tunaona ni kwa namna gani ambavyo kazi ya mziki imekuwa ikitofautishwa kwenye pande hizi mbili. Harmonize anashika nafasi ya sita for the music trending tab ya nchini Tanzania, na hivyo ndivyo ambavyo trending tab zimeweza kukamatwa kwenye upande wa mziki. Lakini ukija kwenye trending tab ya Tanzania ya kawaida, Hamisa_Mobetto anashika nafasi ya kwanza akiwa anashika trending tab ya kwanza kabisa kwa Tanzania generally, lakini nafasi ya pili ikiwa inashikwa na Zuchu kwenye upande wa general trending tab. Nafasi ya tatu ikiwa inashikwa na Rayvanny, wimbo unaenda kwa jina la Jennifer official music video remix, na nafasi ya nne inashikwa na Alikiba featuring Rude Boy, wimbo unaenda kwa jina la Salute. Nafasi ya tano inashikwa na Diamond_Platnumz, wimbo unaenda kwa jina la Kamata official music video. Nafasi ya sita inashikwa na Darasa featuring Mario and featuring Nandy, wimbo unaenda kwa jina la Loyalty. Na nafasi zingine zinazoendelea ni za watu mbalimbali, akiwemo Harmonize, akiwemo Official Kid, akiwemo Lulu Diva, akiwemo Lava Lava, wakiwemo watu wengine wa kawaida kama HBTV, bila kumsahau Young Kira Msodoki, wimbo unaitwa Snaga Swaga, nafasi ya tano. Hivyo story moja kati ya nyimbo ambazo pia zinafanya vizuri kwa Tanzania, trending tab ya Tanzania. Lakini pia hatuwezi kumsahau Official Flavor, wimbo unaenda kwa jina la Bena Reloaded, ukiwa umetimiza wiki mbili kwenye trending tab ya Tanzania, na ukiwa umetimiza pia wiki mbili tu ukiwa umeweza kuachiwa kwenye mtandao wa YouTube. Na kwa upande wa Hamisa_Mobetto, nimetazama comment section ya kuweza kuona ni kwa namna gani ambavyo mapokezi ya huu wimbo yamekuwa ni mkubwa. Iko hivi, Hamisa_Mobetto bwana, kwa sasa hivi wimbo wake una comment zaidi ya 5200, na kwenye hii comment section ameweza kupata nafasi ya Simple Sonia, akasema da e bwana Hamisa_Mobetto ukasepa na kijiji. Lakini pia nikaipata comment ya Simple Sonia, anasema Hamisa_Mobetto music to the world. Amekuja pia ye mwenyewe ameachia comment zaidi ya 10 akiwa anajirudia kuweza kuonesha ni kwa namna gani ambavyo kwa upande wake yeye amependa kile ambacho Hamisa_Mobetto ameweza kukifanya. Comment zaidi ya 10 ni za kwake pia. Lakini pia kuna mtu anaitwa Mersmi anasema hivi, Hamisa is simply trying to explain the public that it is Diamond humfuata. Anatafuta nini kama sio noma. Lakini pia Anita Anstory anasema Hamisa_Mobetto hashtag ex wangu nimeipenda na inafanya vizuri, and that is what I can say. Ameachia comment zaidi ya 10. O in O, Hamisa_Mobetto on trending tab, nafasi ya pili, nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya nne for the music ikiwa inashikiliwa na watu wengine, yeye akiwa anakamatia nafasi ya kwanza.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS-BILLION, kazi yangu mimi itakuwa ni kuendelea kukuweka karibia na kila update ambayo nitakuwa nimeipokea. Wakati Hamisa_Mobetto akiwa ameishika na kuikamatia nafasi ya kwanza for the trending na nafasi ya nne trending for the music, mimi kazi yangu nitakuwa nakupa update za Hamisa_Mobetto na update zingine hapo baadaye. Hakikisha umesubscribe, umebonyeza alama kikengele ili usijue kapitwa na habari ambayo nitakuwa nimeipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.